Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye hii YouTube channel. Hali inazidi kuwa mbaya pale Uganda. Mnajua kuwa Uganda walifanya uchaguzi. Baadaye Museveni akatangazwa kuwa ni mshindi wa kura pale Uganda. Lakini kufika leo hii hali ni mbaya pale Uganda. Sababu ni gani? Wa Uganda wamekataa. Wamesema kuwa kiongozi ambaye walimchagua sio yeye ambaye alitangazwa kuwa mshindi. Na kuomba unipe muda wako kidogo, unisikize. Sikiza hii video hadi mwisho ili uweze kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea pale Uganda, kwa sababu kuna uhakika kuwa kura ziliibiwa pale Uganda na siri zinaendelea kufichuliwa moja baada ya ingine, maana Wauganda wenyewe wameamua kufuatilia vile kura ziliibiwa kutoka kituo kimoja hadi kingine. Ingawa wanaendelea kufuatilia hivyo, tumeweza kuwaona Wauganda wengi sana wakiwa wametokea wakiandamana na amani. Barabara zote za Uganda zimefurika na waandamanaji. Nitaenda kuwaletea video baada ya hii kuwaonyesha jinsi ambavyo miji ya Uganda imefurika na waandamanaji. Nao wanaandamana kwa amani, ni maandamano matulivu, ni kuimba, wanaimba nyimbo za uzalendo na ku demand kuwa hawamtaki Museveni. Wakipitapita katika miji na vijiji, kila ambacho wanaongea ni kuwa hatukumchagua Museveni. Sasa imebidi tume ya uchaguzi, wale ambao walishiriki katika kuhesabu kura na wale ambao walikuwa wasimamizi katika vituo zote pale Uganda waweze kutafutwa na waweze kuleta matokeo, kila mtu alete matokeo ya kituo ambacho alisimamia na vile ambavyo uchaguzi uliendelea, ili waweze kukagua, waweze kuhakikisha kuwa wamepitia kila kitu, ndiposa wananchi waweze kuridhika. Kingine ni kuwa kuna siri ambayo wanataka kuitumia pale Uganda, waweze kuhakikisha na kujua kuwa ni wangapi ambao walimpigia Museveni na ni wangapi ambao walimpigia Bobi Wine. Hiyo siri inakuja, nitakuletea hapo. Kuna msako inaendelea pale Uganda kisirisiri, ambapo hawataki watu wagundue kuwa kila ambacho wanakifanya, they are just collecting data so that wakuwe very sure kuwa ni kweli hizi kura ziliibiwa ama hazikuibiwa. Kama hazikuibiwa, mbona tatizo ni gani? Hawa ambao wako njiani ambao ni wengi sana, kura zao ziko wapi? Walipiga kura zao wapi? Sehemu gani na zilienda wapi? Maana inasemekana kuwa Bobi Wine ndiye aliongoza, ila kuna mchezo ambao ulifanywa wakati wa kuhesabu kura, na si hata kuhesabu kutoka kwa vituo. General combining or tallying, hapo ndipo mambo yalianza, hapo ndipo wizi ulifanyika.
Baada ya watu kuleta kura zao vile zilipigwa kutoka kituo hiki na kile na kile, sasa hao wa kuweka pamoja ndio walijua kile ambacho walikifanya. Mnajua fika kuwa Museveni ameongoza miaka mingi sana pale Uganda, na hata kabla ya kupigwa kura kuna fununu ilitokea kuwa hakuna mtu ambaye atamzuia Museveni kutokalia hicho kiti tena raundi hii, na ikasemekana kuwa hakuna atakayemuondoa Museveni kwenye hicho kiti, labda ajiondoe yeye mwenyewe. Haya ni makubwa. Huwezi jua ni kipi ambacho kinaendelea. Huwezi jua alitumia mbinu zipi akaweza kuwa mshindi. Maana hata ukiangalia wakati wa kampeni, Museveni hata hakuwa na shughuli. Ingawa Yesu alifanya kampeni mara moja, mbili, tatu, lakini hakuwa na ile shughuli ya kupita kila mahali ya kutafuta watu wa kumpigia kura. Alikuwa ametulia tu. Sababu ni gani? Alikuwa anajua fika kuwa kama ni uongozi ako nao mikononi, kama ni kushinda atashinda, atokee asitokee, kushinda atashinda. Hicho ndicho alichokuwa anakijua Museveni, na ndio maana wakati wa kampeni hamkumuona akiwa anashughulika sana, hamkumuona akiwa anatembea hapa na pale. Alikuwa tu ni mtulivu, alikuwa hana stress. Lakini mlimuona Bobi Wine kila alikifanya, maana alikuwa ni mtu wa watu. Alijaribu kupita na kila alipokuwa anatokea mlikuwa mnaona umati wa watu na wote wakisema kuwa yeye ndiye watachagua kama kiongozi. Na mbona Museveni hakuweza kutokea sana sana kwenye kampeni? Sababu ni hii. Kama mliona zile kampeni ambazo Museveni alizifanya zilikuwa chache, lakini kama mliweza kuziona, wale watu ambao walikuwa wanamuunga mkono ni wachache mno. Hata alipoenda sehemu fulani, watu wanakuwa wachache sana ambao wanahudhuria mikutano yake, kwa sababu alikuwa anajua kuwa liwalo na liwe uongozi ataunyakua. Ndio maana aliamua kusitiza kampeni zake, akaamua kutosifanya kampeni zake, kwa sababu hii pia ingekuja kuzua tumbo joto. Watu wangesema kuwa Museveni akaenda sehemu fulani, watu walikuwa wachache mno, akaenda huku hakukuwa na watu, akaenda kule hakukuwa na watu. Maana hizo video bado zingekuwa kwenye mitandao. Kujitoa katika huo mtego, aliamua kuwa hawezi akafanya kampeni zake sehemu zote. Alipita tu kwenye zile sehemu ambazo alikuwa na umaarufu, ili angalau aonekane kuwa hata yeye amefanya kampeni. Kule tu angekaa asifanye hata hiyo kampeni na angeshinda. Yanayoendelea pale Uganda ni mengi, ila tu ni kuombe jambo moja. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, hebu tafadhali subscribe, maana ujumbe wote unaoendelea nitauleta hapa hapa kwenye YouTube channel.